Tuzungumze na MZEE WA SALUTE hapa. Mambo ni mengi sana kwa namna ambavyo tupo hapa Magomeni, lakini leo wekundu wa Msimbazi Simba wamekuja kuzindua tawi la VPA, mzee wa saluti, kwa namna ambavyo mambo ni mengi sana. Tuzungumzie kwanza namna ambavyo maandalizi ya Simba, lakini pia mapokezi, lakini pia furaha kiasi gani kwa namna ambavyo kuona matawi yanazidi kuongezeka katika kikosi cha Simba.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumekamilisha salama kuzindua ni pati ya VIPA. VIPA tulikuwa tunakaa kama kikundi uwanjani tu. Lakini tulipokuwa tunakaa kama kikundi uwanjani, Gabo Zigamba kama mnamjua. Yes, ndio mwenyekiti wa VIPA. Yes, yeye ndio mwenyekiti. Akasema hivi, jamani, sisi kila siku tunakuja uwanjani, yani hamuoni kama kuna haja ya sisi kuwa kitu kimoja? Akatoa kama wazo. Kwa hiyo akawepo mawazo mbalimbali, kuna dada hapa Da Karen, kuna mwenyekiti msaidizi anaitwa Dahopo, akasema yes, inawezekana. Tujikusanye pamoja. Lakini katika kujikusanya pamoja, enzi hizo mimi nilikuwa sipo sana compacted, lakini nilikuwa nakuja naondoka kwa sababu yes. Kipindi hicho msemaji alikuwa ni ndugu yangu, mtu wa Kigoma mwenzangu, Dr. Mohamed Hamisi. Yes. Lakini kuna baadhi ya mambo yalitokea hapa katikati wakati tunataka kuzindua tawi. Mwenyekiti alikuwaga kwenye interview fulani, ilikuwa Clouds, akaambiwa kuna huyu mwanachama wa VIPA hana imani na wewe. Mwenyekiti akasema hakuna tawi linaitwa VIPA. Ile pale ikaongeza, hivi why, kwa nini? Kwa hiyo kwa mtazamo wa wengi ikawa inaonekana kama msemaji alikuwa kama yupo against mwenyekiti na mambo yetu yanaenda kufanya nini? Yanadumaa. Kwa hiyo wakakaa kikao, wakakaa kamiti, wakamwambia msemaji aliyopita, bwana, tunaona kijiti kiishie hapa, aje mwingine. Katika kuja mwingine wakakaa paneli yao, wakanipendekeza mimi. Katika kunipendekeza nikaona hivi nitafanikiwa kweli, kwa sababu naona asilimia kubwa ya hili tawi vibopa ni wengi. Vibopa, nikisema vibopa ni kidogo watu wenye wanaojiweza. Ndio maana hata hapa waliposema kwamba tawi lina watu wenye hela sana, ila mzee wa saluti ndio lofa. Unaona hata michango yao yani 900,000 sijui 800,000 700,000, mimi ka 20,000 pale. Kwa hiyo mwenyewe unaona kuna interval fulani. Wamekanikaribisha, nikawa na jukumu kubwa la kualika waandishi wa habari na kutumia posters za kuposti kwenye mtandao wangu wa Instagram kwa ajili ya kuwaita watu, kuwakaribisha kujiunga kwetu. Lakini pia niwaambie watu, niwakaribishe. Tawi limezinduliwa kwa mtu yoyote, lakini uwe mwana Simba, mwana Simba unayetaka tawi. Sasa hivi tumeshakuwa VIPA, mimi kama msemaji mzee wa saluti, tumeshakuwa tawi rasmi. Kama unataka kujiunga na tawi letu, karibu sana. Nitatoa namba zangu 0654 071 0 071 021. Unipigie nikuelekeze ili ujiunge na sisi. Lakini katika tawi tukasema, katika tawi source of income ni nini? Yaani wengi wana matawi lakini yanaendeshwa ki donation ile, bwana twende sije michango. Kama nilivyokuambia VIPA na vibopa wengi, source of income ya hapa ni uuzaji wa magari RS Motors.
Ndio source kubwa sana ambayo
ndio source kubwa sana. Yaani ukiona gharama zote hizi nini, of course kuna mdhamini mkubwa ambaye ni kiongozi humu ndo amesema bwana, tawi liwe kwangu, na of course nitakuwa na wadhamini kwa sababu hii ni win-win situation. Yes, ina maana unapata, yeye anapata mileage na sisi tunapata kitu ambacho ninacho kitarajia. Kama unaona hivi mapambo nini, yeye anamaliza. Kwa hiyo niwaambie watu tumuunge mkono. Kwa watu ambao wanaohitaji kuagiza magari, na mambo kadha wa kadha, watu tuwaunge mkono. Na ukimuunga mkono hii RS Motors, ukinunua gari jihesabu kwamba ume uplift VIPA iendelee Iendelee kukua na kuwa. Na ikikua, waandishi wa habari nao pia watafanya nini? Watapata content, lakini pia wanatafuta kipato, watapata kipato. Lakini kwa kukazia zaidi, kama unahitaji gari unaweza ukawapigia simu 0621 044 622 au 0680 400 000. Tunapatikana Magomeni Mikumi, mtaa wa Tambaza. Kwa hiyo tunawaombeni kwa mtu ana tawi karibu kwetu. Tawi letu litakuwa sio tawi la donation na wala tawi letu, unajua matawi mengi yanakufa kwa sababu gani? Unakuta mwenyekiti yani mwenyekiti shughuli yake inakuwa anaingiza kipato lakini sio cha kujitosheleza. Ina maana michango mingine ikija inakuwa anatoa kidogo, anafanya mambo yake ili lakini sasa sisi wanakwambia mchawi mpe kwa hiyo sasa bwana mkurugenzi haya lea tawi, kwa kuwa yeye ndiyo mkurugenzi na kadha wa kadha. Kwa hiyo yeye mwenyewe anafanya nini? Anajitahidi kufanya nini? Kulilea tawi na kutuendeleza sehemu ambayo tunacho.
Sasa tunatumai tumezungumza kwa upana sana, tumalizie na hili. Klabu yako imemrudisha kikosini Barbara Gonzalez.
Yes.
Naona furahi, yani sijamaliza swali
La, kwa kweli nitakuwa na mitazamo miwili. Mtazamo mmoja, jamani, msinione kama mimi nabagua, hapana. Yes. Hivi mjumbe wa bodi na CEO hivi wapi ni mkubwa zaidi hapo?
Mjumbe wa bodi
na CEO.
Na CEO. Hivi yupi ni
utendaji? Mjumbe wa bodi ana nguvu sana.
Kwenye utendaji mjumbe wa bodi
ana nguvu sana. Lakini ukipanga chati ya uongozi CEO anakuwa mkubwa.
Hey. Mbona Barbara Gonzalez nilikuwa nimemzoea kwenye CEO jinsi alivyokuwa anawakaba watu koo. Nikikumbuka wakati ambapo Barbara ana kitu kimoja, wazungu wanasema no neutrality when injustice prevail. Hataki kuwa neutral wakati mambo ya hovyo yanavyoonekana. Mfano, wakati ligi ina mdhamini mwenza ambao alikuwa ni maandishi matatu, Barbara akasema hili haiwezekani na akashikilia msimamo, na tukaona bwana mkataba sijui mdhamini mwenza amejiondoa na mambo yakaenda sawa sawia. Kwa nini nimefurahi hivyo? Wakati ligi inapokaribia kuanza, bodi ya ligi, nadhani TFF au bodi ya ligi walitoa pendekezo kwamba watu waandike mapendekezo yao kwa ajili ya kupeleka pale. Na mimi ni mmoja wapo ambao niliandika mapendekezo yangu ya kwamba ili tunatakiwa turekebishe vitu fulani. Cha kwanza ni kampuni za kubashiri kudhamini timu nyingi katika ligi hiyo hiyo moja. Huwezi ukakuta Uingereza Betway amemdhamini Arsenal, amemdhamini nini, hapana. Ila Uingereza unaona Arsenal ambaye yuko ligi ya Uingereza anavaa Fly Emirates, lakini amedhamini tena ligi nyingine tofauti na hiyo. Lakini sisi tunakuta ndani ya kamari hii unakuta Namungo kadhaminiwa, Fountain Gate kadhaminiwa na mdhamini huyo mmoja, ndugu zetu wa jirani zetu wamedhaminiwa na mdhamini huyo mmoja. Kwa hiyo makampuni ya kubashiri kama wanafanya udhamini wa timu, wafanye timu hii, wasifanye timu zaidi ya mbili tatu. Hii inaleta kama mechi fixing hivi pale ambapo mechi za mwisho zinazotokea mnacheza nyewe wenyewe kwa wenyewe ambao bango wote mnalo moja. Hilo la kwanza. Nilisema kampuni za kubashiri, lakini pia nikasema kampuni binafsi ambazo zinadhamini, mdhamini mmoja anadhamini timu zaidi ya tatu ya nne. Maandishi matatu hayo, unajua maandishi matatu. Kwa hiyo mimi nikachukua, kwa sababu nilikuwa sipendi mambo ya kuongea, nikaandika proposal yangu na wakanigongea tap received, imefika, ligi inakaribia kuanza, sijajua imekuwaje. Lakini sasa nilivyoona jana ameteuliwa Barbara Gonzalez, kwanza nikafurahi, nikasema huyu tu huyu tungekuwa naye katika hizi harakati za haya maandishi matatu, nadhani mambo yangenyooka. In short nimefurahi, lakini kikubwa tuendelee kuwapa moyo waliotoka. Ina maana ili mjenge kitu, ina maana tunasema hii ni kama mkiwa kwenye safari, Zamani kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Edbil Jonas Lunyamila, aliwaka sana, alivyomaliza muda wake akatoka akaingia Mrisho Ngassa, akawaka sana, alivyomaliza muda wake akatoka akaingia mwingine. Kwa hiyo na katika uongozi ndio hivi hivi, unavyomaliza muda wako anatoka anaingia mwingine. Kwa hiyo tuendelee kuwapa moyo. Nafikiri bila shaka sio Barbara tu, Chris Kentus Magori. Yani mimi huwa napenda viongozi ambao wenye msimamo. Binafsi huwa hilo
Kwa hivyo nataka kuniambia MZEE wa SALUTE, hata kama ikitokea labda safari hii labda mnapoteza mnafungwa, lakini kwa sababu uongozi wenu umeonyesha msimamo kwenye kitu fulani, mtakuwa mnaridhika na yale mambo ya makelele hayatakuwa.
Of course kufungwa ni part ya mchezo. Mimi huwezi ukanikuta hata siku moja nalalamika nini, hapana, kwa sababu mimi najua mpira ni part of and parcel. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw, ni mambo ambayo yapo tu, ila pia kuna changamoto ndogo ndogo. Ila kwa kuwa hawa viongozi ndio wameingia, na mimi napendaga sana maandishi kuliko maneno. Wanasema every official statement must be documented. Nitawaandikia na mimi ujumbe wangu, jamani, sisi tuna mashabiki, tuna wanachama, tunaomba tupate hata mradi, walau mtupe hata mradi fulani. Kuna mabenki yanakuja kudhamini, wadhamini tofauti tofauti, mtupe sisi mashabiki au wanachama kwa ajili ya watu wanaosafiri, bwana, huu mradi wenu, ili na sisi kidogo kutupunguzia yale makali ya nini ya, yani yale makali ya safari. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kurudisha umoja na mshikamano katika timu yetu. Bila shaka watu walikuwa wamegawanyika. Lakini yapo mengi na mengi ambayo hatuwezi tukayamaliza, lakini kwa kifupi zaidi, kifupi ni hicho kwamba wana Simba tuendelee kuwaunga mkono, tuwape moyo viongozi wetu ili chama letu, asilimia timu yetu iendelee.
Tunatumai next time tutakuja kuyazungumza mengi sana ya kimichezo. Leo hii tumezungumza tukitokea hapa Magomeni ambalo tawi mpya limezinduliwa la VPA, VIPA of course. Na tayari hapa kama unazungumzia hapo kuna huduma mbalimbali ambazo zinahitajika, watu natumai watakuja kwa wingi. Kwa leo shukrani sana.
Okay, shukrani sana ndugu yangu.